إنكم عند ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم.
Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa maulana wa mustafana wa muhtadana wa mustadana abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Leo tunaondokea Daraballahu 29. Macho maskini yashatangulia akhira kidogo kidogo. Daraballahu mathalan rajula fihi shuraka mutashakisuna, ndio fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala. Akasema mwenyewe alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamuna. Daraba Allahu mathalan, amewapigia Mwenyezi Mungu binadamu mfano, rajulan, wa mtu, fihi shurakau, mwenye washirika, mutashakisuna, wanaogombana.
Akasema alhamdulillah, sifa njema ni milki yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mfano huu uko wazi sana. Ndiyo alhamdulillah, kwa kuwa mfano huu uko wazi sana, alhamdulillah. Bal, lakini aktharuhum la ya'lamuna, wengi wao watu hawayajui haya. Hapa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona jana, anaendelea kutusomesha kwa njia ya mifano. Moja katika approach za kusomesha watu wakafahamu ni mwalimu kuwa mwingi na mzuri wa mifano. Mwalimu mwenye mifano mizuri inakurubisha mafuhumu kwa anayowafahamisha. Kusomesha moja kwa moja pasi na mifano kunakuwa na tabu kidogo. Moja katika njia nzuri za kusomesha watu ni kutoa mifano, na hivyo pia ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasomesha sana kwa mifano. Ukirudi katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kuna mifano mingi. Siku moja alisema, inna minashajari shajaratun, inna minashajari shajaratan. Ndio sawa sawa, watu wa nahau sema wala tuqaddimi khabara dhurufi illa ma'al majruri wa dhurufi. Katika Mulhatul Irab, wakati tuko wadogo tukisomeshwa mambo haya, wala tuqaddimi khabara dhurufi illa ma'al majruri wa dhurufi. Zile inna na anna zinapotaka ismu na habari, muweko wake siku zote ismu inatangulia kisha inakuja habari. Hapa najua naongea na watu wachache, mnivumilie, siongei na wote najua. Na siku zote sio kila maneno ni ya kila mtu. Mashaka tuliokuwa nayo sisi, kila neno unaona ni lako, ukatazwi kuwa ni lako, lakini usogee kirenki ufikie pale. Siku moja kuna mtu mmoja alipata tabu aliposikia watu wakisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika vikazi vya kheri. Sasa basi hao mitume wengi, mtume huyo huyo mmoja hapa atakuwepo, Komoro atakuwepo wakati huo huo. Yule maneno hayakuwa yake, ndio maana hakuyaelewa.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Ingekuwa ni yake angeelewa. Sasa hapa mnisamee, naongea na watu fulani tu. Kuna inna, anna, kaanna, laalla na vinginevyo vinaitwa nawasib, na vitu hivyo tansibu lisma wa tarfa al-khabar. Sasa ikija inna inatakiwa ije habari, ije ismu kabla ya habari, lakini inaruhusika kuja habari kwa musawighati. Umeona msamiati naotumia terminology. Hata katika Kizungu wakina Sheikh Masiku wanajua kuna vitu vinaitwa ambiguous. Nimesoma mwenzenu, naniona nikidarwesh darwesh huku pia niko kidogo, kwa sababu moja katika vitu vyangu mimi sikubali kukaa maskani ya kushindwa, anapambana. Sasa zikija hizo musawi katika musawighati, inaruhusika kutanguliza habari kama hapa, iwepo habari ni majururi au mudhafu, mudhafu na mudhafu ilaihi, lugha nyingine kabisa. Ndio yule bwana kwenye Mulha akasema, wala tuqaddimi khabara dhurufi illa ma'al majruri wa dhurufi, na wala usitangulize habari ya inna na anna na kaanna na laalla na laita, umeelewa? Ila atakapokuwa habari ni jaru wa majruri au mudhafu na mudhafu ilayhi. Msalini Mtume Muhammad. Nimejikumbusha kumbusha kidogo, nimejikumbusha vitu vya zamani. Ndio hiyo akasema Mtume Muhammad. Tunarudi katika darasa la watu wote Manufaa. Inna minashajari shajara, katika miti kuna mti huu, la yasqutu waraquha, haianguki majani yake hayaanguki, kila kitu chake ni thamani. Akauliza, ni mti gani huo? Maswahaba wengi walikuwepo pale, wakawa wanapata tabu, mti gani huo unaofanana na muumini? Miongoni mwa waliokuwepo pale kulikuwa na mtoto mdogo Abdullah ibn Umar, anasema mi haraka haraka nikawa nishaelewa ni mti gani huo, lakini nimeshindwa kusema kwa sababu mbele yangu kuna wazee watupu na wanashindwa. Nikawachungia adabu, nikakaa kimya, lakini nilikuwa nishajua ni mti gani. Umenielewa vizuri? Mnajua, wakakataa wote, wakasema hatujui. Akawaambia mtende. Mtende ni manufaa matupu, kila kitu hakitupwi katika mti wa mtende, na muumini ndio yuko hivyo. Almu'minu manfaa, muumini ni manufaa. Swalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwalimu mzuri ni katika yule ambaye pia anayo mifano. Hapa Mwenyezi Mungu anatupigia mfano mzuri, anasema kuna mtu huyo mtumwa, lakini mtumwa huyu wa mabwana wengi, mabosi wake ni wengi. Mtumishi ni huyo, mabosi wengi. Anasema hapo hapajakuwa na balaa bado. Balaa linakuja, mabosi wale mutashakisuna, wanagombana, wanatofautiana. Huyu akimwambia lete chupa, mwingine akamwambia nani kakwambia ulete chupa? Huyu akimtuma wali, alokwambia ulete wali nani? Kuna mtu ana taabu hiyo, juu yake kuna watu wengi, watu wale mutashakisuna. Chukua hiyo, wanafanyaje? Wanagombana, wanatofautiana. Kisha na mfano mwingine wa mtu ambaye yeye bwana wake ni huyo mmoja tu, akimtuma chai chai, kibiriti kibiriti, leo leo, jana jana. Kisha akauliza Mungu akasema, hal yastawiyani mathala. Hiyo hali yake ya nafi, anasema hawa hawalingani kwa mfano. Mtumwa huyu na huyu wanaweza akawa sawa? Mtumwa mwenye mabwana wengi na mtumwa mwenye bwana mmoja tu wanalingana? Mungu akasema nakuulizeni nyinyi, wanalingana? Alhamdulillah. Umeona mbele Mungu akabwagiza alhamdulillah. Wanafanana watu kama hao? Alhamdulillah. Hiyo ndio Qur'ani utamu wake. Msaleni kidogo. Mfano siku zote kuna vitu vitatu. Kuna mwenye kufananishwa na kufananizwa na njia ya kufananishia, na cha nne chombo cha kufananishia. Hapa kazini mfano huu hauna vitu hivyo, haikuja kwa ile mushabbahun wa mushabbahun bihi wa wajhu shabahi wa adatu tashbih, haukuja. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathalan. Tumeelewa na hii inaitwa tashbihun baligh. Tashbih yani mfano koni. Kuna mfano huo unaondosha vitu vyote, unasema fulani simba, kuna fulani kama simba na fulani simba. Hii fulani kama simba ni mfano, lakini hujafananisha vizuri kuliko kusema simba yule, ilhali unajua ni binadamu, lakini yule simba. Ile inaitwa tashbihu baligh. Leo nakumbuka madrasa ndio ile inayosema watu wanamwambia Mtume Muhammad, anta nurun, anta, baada ya kusema anta kanuri, wewe ni kama nuru, wanasema anta nuru, wewe ni nuru. Wengine wasiojua masala haya ya wajhu shabahi mushabbahu bihi adatu, wanakwambia hiyo kufuru kumwambia Mtume nuru.
Jamaa nati yule, maanake huyo atoe kitu nati, maanake ngumu kama nati. Sasa kaona tabu atachelewa, sema ngumu kama nati mbali. Sema chuma nati kile chuma cha pua hicho kinakuja, tashbihu balighi zile. Msalini jamaa. Leo nimekuja hivi ili kuwatiatia hamu kusoma yale tuliosoma jana, lugha ya Kiarabu. Sawa? Hapa Mwenyezi Mungu anafananisha mtu anayeabudu kishirikina na mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Mfano huu Mwenyezi Mungu anaelezea tofauti ya mshirikina na yule mwenye kumwabudu ilahan wahid, wanafanana. Alhamdulillah, ndio maana yake darasa hii ya leo. Mtu anaabudu jiwe, hapo hapo anaabudu samaki, hapo hapo anaabudu ng'ombe, anaabudu watu, anaabudu hela, anaabudu nini, serikali. Mfano siogope mifano, maanake mwalimu mzuri ni yule mwenye kutoa mifano. Kwa hiyo bado niko katika mfano. Kuna mtu bwana, wewe anaogopa serikali, wewe mambo ya Mungu anaweka pembeni. Hali yastawiani mathala. Alhamdulillah, tuko pamoja. Kwa hiyo mwenye kumwabudu Mungu mmoja hafanani na mwenye kuabudu waungu wengi. Kwa huyu atapata taabu tu. Huyu mwenye kuabudu waungu wengi atapata, kwa sababu kila Mungu atakuja na amri yake. Ndio tuona mtu anafika pale, mimi nachanganyikiwa, hata sijui nifanyeje, kwa sababu mganga anamwabudu. Mganga kwa maana ya yule, sio mganga kwa maana hii ya tabibu, kwa sababu nyinyi mmelibadilisha sasa hivi wenyewe. Ukisema mganga maana yake mchawi, nyewe wenyewe. Lakini mganga maana yake si mganga, maana yake ni mtu anayejua tiba za maradhi, ndo anaitwa mganga au tabibu. Lakini sasa hivi akitajwa mganga, mchawi. Kuna imamu mmoja akishafukuzwa, sema imamu gani? Imamu mganga, kwa sababu ya kutumika mganga hiyo kwa maana yenu nyie, eti imamu atakiwe kuwa mganga. Imamu atakiwe kuwa mganga? Imamu anawezekana kwa mganga, kwa sababu ukija na kichocho anakutibu, ukija na korona anakutibu. Sawa sawa. Mambo sio mazuri nyumbani, umekuwa mpenzi mtazamaji. Unajua mpenzi mtazamaji? Unajua kuna watu wapenzi watazamaji wapo nyumbani. Unakwenda kwa imamu anayejua uganga, anakutibu, unakuwa sio mpenzi mtazamaji, mpenzi mchezaji. Sasa huyu hafai kuswalisha. Mashehe zetu sisi waliotufundisha wengi walikuwa wanajua tiba, na wakatufundisha masomo ya kisheria, masomo ya lugha, masomo ya aqida, tarikh, wa mwisho akasema chukueni na hii wanangu, itaenda kuwasaidia. Na kweli tulikuwa tunapata tabu, kwa sababu hakuna hata mtu anayemtaka mwalimu wala shekhe wala nini. Lakini ukija umekuja kwangu kichwa kinakuuma, najua dawa ya kichwa alionifundisha shehe wangu, na kupima tu kichwa chako, alafu nakuuliza umri wako miaka mingapi? Unaniambia miaka yangu mimi ni 30. Kile kichwa chako kinanionyesha wewe kikubwa au kidogo, kwa sababu mtu wa miaka 30 kichwa chake saizi kadhaa. Mimi nimefundishwa, alhamdulillah. Mimi niliwahi kuumwa siku za nyuma kichwa, niliwahi kuumwa kichwa. Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh akanipeleka kwa mmoja kati ya rafiki zake Mzingani, wanaijua Tanga wanaijua. Kufika yule mzee alivyoambiwa na yule alionipeleka, huyo ni mtoto wa Sheikh Muhammad Ayub anaumwa kichwa. Unaitwa nani baba? Nikaambiwa, nikamwambia mimi naitwa Walid Al-Hadi. Wakati huo mdogo, kisauti changu chembamba, mwembamba, na mimi mwenyewe nikisimama hujui mbele wala nyuma, mwembamba kama karanga.
Baadaye akarudi na vitu vingi vijani jani. Nilichokijua mimi pale ni hina. Unajua hina hii ya kina mama ile nilijua, lakini yale majani mengine wakati ule sikujua. Sasa hivi najua, wakati ule sikujua. Akaponda ponda pamoja, sawa, akanipaka, ilikuwa kama uji hivi mzito mzito, akapaka kichwani, akakandika, kisha akachukua jani la mgomba akanifunga kama kofia, akafunga na uzi vizuri, akasema kakae siku 3 usitie maji kichwani, baada ya siku 3 uje. Hakunipiga sindano wala hakuniweka ile kipima joto. Nikakaa ndani ya siku 3 zile, kila siku nakisikia kichwa sasa kinarudi ta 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 ta, kinarudi kwa nguvu sana, spidi yake kali, lakini imekuwa siku ngapi? 3 ndio kumaliza. Nilivyorudi tena akamwambia yule aliyempeleka, muoshe kichwa chake. Nikaoshwa vizuri, kikatokea kile kipara tena, akapima mwenyewe. Sasa do, nimekipunguza zaidi. Mmenielewa? Wazee hao wapo, wazee kama hao sasa hivi. Hiki nimekipunguza sana. Mtume mtoto wa wapi ya Rabbi? Safari akatafuta maji tu na kalamu na zaafarani, sawa, akaniambia weka kichwa, akaniandika. Lakini ananiandika huku nasikia anasoma soma vitu. Aya, uje tena kesho kutwa. Kwenda nikaoshwa. Kupima sasa barabara. Sijaumwa tena kichwa kile tangu miaka hiyo mpaka leo. Ndo mganga huyo. Huyo nani? Mganga. Sasa hivi mtu mwenye kujua tiba hizo mmetiwa mafikra na mawazo eti mchawi. Na ndio maana yanakuja maradhi makubwa kama haya, sengine ni madogo sana haya, lakini kwa sababu kila mtu wa vile mmemwona mchawi, ndio hivyo. Satadhkuruni qaumi in jadda jidduhum wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru. Mtu mmoja anasema watanikumbuka watu wangu pale nitakapohitajika, kwa sababu siku zote watu wanahitaji mbala mwezi usiku wa kiza. Shati kiingie kiza ndio watu wanataka mwezi mchana. Hiyo inaitwa tashbihu dhimni. Katika zile tashbihi ile balighi inaitwa nini? Leo niko vizuri na watisha tisha ili sasa mwenyewe ndio utajua nifanyeje. Mswalini Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Sasa tunarudi katika mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tumetaja mganga? Kwa lugha yenu mganga mchawi. Kwa hiyo mtu anaabudu mchawi ndio Mungu wake, anaabudu mti, anaabudu kadha wa kadha, lakini mwingine Mungu wake ni huyu, Bwana wake ni huyu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayejifanya anakaa nafasi na kuvaa kiatu chake akapingana naye, sawa. Soma habari za Suratul Kahf, vijana wa pangoni, sawa. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna. Tushasema Mungu wetu sisi rabbus samawati wal ardi. Wengine wale wakasema haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alaihim bisultani faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hawa wana waungu wengi, wale vijana na sasa Mungu wetu, na wamemwamini Mungu kweli kweli. Vipi tutokeni hapa? Wakaondoka katika mji ambao watu wanaabudu miungu mingi, wakafika pangoni.
Haq, imani ya kweli. Inna, Mwenyezi Mungu anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina. Jamani, chukueni hiyo, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana, kazi ya wakana ikitumika hii kana, hiyo ni kamil, imethibiti. Wa kana haqqan alaina, Mungu anasema ni haki ishathibiti kwangu nasrul mu'minin, kuwapa ushindi na nusra waumini. Mungu kasema hivyo, wewe una wasiwasi kwa sababu imani yako ina matatizo. Kama una imani ya kweli wewe uogope. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kimcha Mungu ukamwamini kikweli kweli, yaj'al laka makhraja, anakufanyia ufumbuzi, ukwami. Vitakuja vitu vidogo vidogo tu, mitihani na nini, kwa sababu wewe unapendwa na Mungu, na Mungu akimpenda mtu, idha ahabba Allahu abdahu talahu, Mungu akimpenda mja wake anampa mitihani midogo midogo. Mitihani utapata. Ile mitihani sio kwa maana hauna nini, ni kuthibitisha mapenzi ya Mungu kwako, sawa. Na siku zote Mwenyezi Mungu anampa mtu mtihani kwa sababu ya nguvu ya imani yake. Ashaddu nnasi balaan, Mtume anasema ashaddu nnasi balaan, watu wenye mitihani sana katika watu al-anbiya, kwanza mitume, thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wale watu wanaojifananisha na mitume. Itakuja mitihani, ndani ya ile mitihani inathibiti nusra ya Mwenyezi Mungu ya ajabu. Ndio yale aliyosema leo mzee Magufuli. Mzee Magufuli leo kafa, akawataja wakina Ibrahimu waliotiwa motoni. Mtihani ulikuwa ule, mtume wa Mungu anatiwa wapi? Motoni, katengezewa minjaniki, anarushwa, anakwenda motoni. Katikati, kabla hajateremka kule, Mungu anamletea mtihani mwingine, anamtuma Jibril alayhi salam. Jibril, nenda kamuulize Ibrahimu anakwenda kuungua yule, kamuulize nimfanyie nini, anataka nini. Ibrahim kafungwa nyuma, miguuni, shingoni, anakwenda anabiringita, anaenda kuingia katika moto uliokuwa kwa siku nyingi sana. Katika hali hiyo anakuja Jibril, e bwana, Mungu kaniuliza unataka nini? Maanake unaenda kuungua mjomba. Tizama mtu mwenye imani ya kweli anasema hasbuhu min suali ilmuhu bihali. Msaleni mtume wenu Muhammad. Hasbuhu min suali, inamtosha yeye kuwa mimi namuomba kwa sababu anajua na niko katika hali gani. Sio kiburi. Mungu anajua nipo katika hali gani, basi anajua anataka nini. Akaingia katika moto kwa ile imani yake na nguvu yake. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akauambia moto kuwa baridi, tena baridi yenyewe sio baridi yenye kuumiza, baridi ya amani, kwa sababu baridi inaua, baridi yenyewe ni matata, lakini baridi, lakini kakaa pale Moto unachemka, watu wanaungua, pepo ile pale, watu wanafurahi. Mimi imani yangu ndio ishafurahisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuelezea Sayyidina Abi Bakar namna alivyokuwa imani yake, anasema lau wuzina imanul umma wa imanu Abi Bakar la rajaha, lau itapimwa imani ya watu wote umma wangu itawekwa katika chungu kimoja cha mzani, na imani ya huyo Abubakari mmoja tu ikawekwa upande wa pili, imani ya Abubakari itazidi uzito. Waliaminije? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa mifano hiyo? Kwamba tunaweza tukapambana tukafika pale. Sawa sawa. Kuna watu wanakukatisha tamaa sana, usikate tamaa, wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa, pambana. Unatishwa tishwa tu, wewe mchezo, Mohamed Ayubu mchezo. Sasa ingekuwa Mohamed Ayubu mchezo, angekaa kuwafundisha watu alichokuwa anakijua. Kafundisha watu ili watu wawe kama yeye au wamzidi. Na siku zote mwanachuoni, shekhe, nani anapenda watu wake wawe zaidi yake yeye. Mimi hapa sasa hivi nasema nataka haya yote ninayojua nyie muyajue mara 100, mnifundishe mie. Ndio inavyokuwa hiyo. Wewe asikutishe mtu, wewe Sheikh Hassan bin Amin bwana wewe. Huyu anakutia tabu. Na ala masala tunaambiwa akifa mtu pengo lake halizibiki. Ni slogan ya Kiyahudi ili watu wabweteke. Fulani wawe mabwana, fulani wawe wanyumani. Kwamba akafa huwezi kufikia pale. Usifikie pale yeye nani? Ile mifano yote aliyoonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra wal Miraj, na maana gani? Ile yote mifano ili sisi tupambane tufike pale. Ramadhani al-But, Dr. Ramadhan al-But, Shahid Ramadhan al-But, mwanachuoni wa zama zetu, amekufa mwaka jana, mwaka juzi kapigwa bomu Syria. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na mashehe wa kisufi fulani fulani fulani, wale vipi wale? Akasema tilka al-anbiya'u illa al-wahy, sema wale ni manabii isipokuwa hawakuwa na wahi tu. Wale walikuwa manabii lakini walikosa kuteremkiwa na nini? Lakini walikaa nafasi za kitume. Hapa ipo hii corona ishaingia. Umenielewa vizuri? Tunaambiana haya Waislamu, bado tuko hai, nyinyi mko hai na mimi Mwenyezi Mungu ananiwafikisha bado nakalia kiti hichi. Lengo tukaeni katika nafasi yetu waliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Antumul a'launa, wewe ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Laqad karramna bani Adam. Umeelewa vizuri? Kila kitu kinatakiwa kikuogope wewe, kikutii wewe. Leo kila kitu wewe ndio unakipenda. Simu unakubaliana nayo, ikikataa simu, kuna mtu mmoja yeye ana tablet wakati wote anaangalia, ikikataa tablet MSN. Al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi ana maneno yake, anasema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtara'uhu sara uqulu an-nasi takhda'u liljamadi. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Hiyo maana yake yenyewe. Anasema nusammi al-asra asra nuri, tunaziona hizi zama tunazoishi sisi ndio zama za mwangaza, zama za maendeleo, zama za sayansi na teknolojia, zama nyeupe, zama za ustaarabu. Uongo huo kwamba tunaishi katika zama za sayansi na nusammi al-asra asra, akasema walakin bada nukswanuhu fi izdiyadi. Ukizitizama kwa jicho la yakini, jicho la Khairul quruni thumma alladhina thumma alladhina. Kulikuwa na simu kule, kulikuwa na kamera kule, kulikuwa na mikrofoni kule, kulikuwa na umeme kule, lakini walikuwa na vitu hivyo vyote wao mwenyewe. Akitaka umeme mtu hapa hapa anafunga umeme taban, akitaka kusafiri hapa hapa anasafiri, hamna masala. Mbona jana sijakuona mazikoni? Ah, nilikosa nauli. Inna lillahi. Tunasema nusammi al-asra asran walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadi. Akasema fafihi bikathrati makhtarauhu sara uqulu nnasi takhdau liljamali. Katika zama zetu, kutokana na wingi wa production, products zimekuwa nyingi, al-ikhtira, simu hizo, gari, maumeme, nini vitu vingine, miwani. Mtu sasa hivi hawezi kuona kama avae miwani.
Software, software,
Software, kile kitu cha kupashia chakula kinaitwaje kile?
microwave.
Microwave, blender, ndio zote ndio ikhtiraat zile production ndani ya nyumba. Majumba yetu shekhe, kama umerudi umemuoa mwanamke hujanunulia blender, ndoa itavunjika. Uongo uongo, kwa waliooa hiyo wanajua hiyo, unachagizwa. Mimi sina blender bwana, mke wangu hamna juisi blender. Unakosa Ramadhani hii kunywa juisi kwa sababu nyumba haina blender mpaka ikasubuhi, unakosa kunywa. Hebu mtizameni huyo, unaingia ndani ya nyumba roho para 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 nini, umeme umezimika, luku imeisha. Na mtu akiingia nyumbani baada ya kuuliza watu mmeswali au hamjaswali, kitu cha kwanza bwana, luku imebaki ngapi? Nimemsikia hapa Mursalina nimeswali kule, jamaa luku imebaki uniti 20 tu, akatuchangisha nini wewe Mursalina wewe? Umeme msikitini unataka luku? Msikitini umeme unataka luku? Mtu mmoja tu akiingia msikitini taa zinawaka. Waliopita wanaume hao. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salat wa ita'i zakat. Mbele yakhafuna yawman, hiyo ndio aya za kusoma, aya za kiume hizo. Umeme hapa, umeme ukizimika, juzi hapa umeme umezimika ghafla, tunafundisha watu wengine wataka kuondoka, lakini mimi nilisikika, nikamwambia msiondoke, mtanisikia mwanzo mwisho, na wote mkasikia sauti. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Mwanamume ana lazima apate microphone. Fafihi bikathrati makhtarauhu, anasema katika zama zetu kutokana na wingi wa production, product mnaita magari hayo, madege, mameli, boti. Swara uqulu nasi takhdau liljamali, zimeswiri manake zimegeuka, akili za watu zinanyenyekea vitu visivyokuwa na roho. Akili zetu zote zimegeukia vitu visivyokuwa na nini? Na roho. Hizi simu zenu hizi hapa, hivyo mmekaa huko mnasoma, msikii chochote, akili yako hivi ukienda pale simu yako itoibiwa. Hizi mzoweka hapa, ukiibiwa simu mtu unafungua mpaka swala, unatoka mbio, simu umeiacha kwa kutawadhia. Leo Unakwenda benki kuchukua hela, network hakuna, watu wafanye biashara siku hizi. ATM haifanyi kazi vipi? Kweli hizi ndio zama bora hizi. Zama bora, binadamu kichwa chake kinafanya kazi katika kila mazingira yanayotokea. Atatembea kwa miguu, atafanyaje? Lakini bikuwati, turudini katika nafasi yetu. Hiyo yote ni mifano